Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimependezeshwa na hiki Kibati, nikaona nije hapa hapa. Kibati oe! Kibati safi!
Safi!
Watani zangu wa Gogo Mkwenyi,
Bukwa!
asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, kwanza kabisa ningependa nimpongeze Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Kila nikimtuma kazi amekuwa anafanya kazi to the extent. Mwinyi oe! Mwinyi safi! Lakini pia ndugu zangu, ningependa nimpongeze CDF Mabeyo, mkuu wa majeshi, kwa kazi nzuri anazozifanya na za kizalendo. Ndugu zangu, labda niwakumbushe tu kitu kimoja. Tangu kuanzishwa kwa jeshi hili hatukuwahi kupata dividends ya aina yoyote, lakini tangu ameingia CDF Mabeyo kwa mara ya kwanza walitukabidhi dividend ya milioni 700. Jeshi oe! Jeshi safi! Jeshi babarao! Tanzania oe! Lakini ndugu zangu, hawakuishia hapo. Hivi juzi juzi tu hapa wametukabidhi bilioni 1 na milioni 12. Jeshi safi! Lakini kuna taarifa nazisikia wanataka watuongeze nyingine, na mimi nitafurahi sana kama wakituongeza. Jeshi oe! Jeshi safi! Lakini ndugu zangu, niwapongeze makamanda wote na Watanzania kwa ujumla, maana kama mngeji lockdown tungewezaje kujenga majengo ya neki kule?
Tusingeweza baba.
Tungeweza kweli?
Tusingeweza.
Lakini ndugu zangu, kama tungeji lockdown leo tungewezaje kuweka jiwe la msingi, ikiwa ni azma ya baba wa taifa ya serikali kuhamia Dodoma na ikulu yake, tena ikulu inayojengwa na wazao?
Tusingeweza.
Tungewezaje ndugu zangu?
Tusingeweza baba.
Au nasema uongo ndugu zangu?
Kweli kweli.
Tanzania Tanzania safi! Na ndio maana sisi kama serikali tuliweka msisitizo na tulisema kabisa kwamba hakuna cha lockdown, wala baba yake na lockdown, wala ndugu yake na lockdown ya Tanzania oye!
Safi.
Tanzania safi!
Safi.
Lakini ndugu zangu, nisiwachoshe sana, niseme tu kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wabeja sana, asanteni sana.
Janenda, janenda upande.
Sasa nitoe maelezo mafupi ya mradi huu wa jengo kuu la ofisi Ikulu Chamwino. Mheshimiwa Rais, mradi wa ujenzi wa jengo kuu la Ikulu Chamwino ni katika utekelezaji wa maono yako ya kutimiza ndoto ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuhamisha makao makuu ya nchi Dodoma, pamoja na uamuzi wako wa kwamba Ikulu ya nchi yetu iwe hapa Chamwino. Mheshimiwa Rais, mradi wa ujenzi wa jengo hili ni mwendelezo wa shughuli nyingi za ujenzi ambazo zimefanyika ndani ya eneo hili la Ikulu Chamwino lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 8,400. Kuanzia mwaka 2017 shughuli mbalimbali za ujenzi zimefanyika ndani ya eneo hili. Baadhi ya shughuli hizo ni pamoja na ujenzi wa majengo kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ukarabati wa majengo yaliyojengwa wakati wa serikali ya awamu ya kwanza, ujenzi wa barabara pamoja na ujenzi wa ukuta unaozunguka eneo hili. Mheshimiwa Rais, mwezi Januari mwaka huu ulitupatia maelekezo ya kuanza ujenzi wa jengo hili. Pamoja na mambo mengine, ulituelekeza kwamba kwa kuzingatia mpango wa matumizi ya ardhi ndani ya eneo la Ikulu ya Chamwino lijengwe jengo kuu la ofisi na kwamba usanifu wa jengo hili ufanane kabisa na ule wa jengo la Ikulu ya Dar es Salaam. Aidha, ulielekeza kwamba kazi hii ifanywe na wazalendo na si vinginevyo. Mheshimiwa Rais, baada ya kupokea maelekezo yako tulianza kazi mara moja. Tarehe 21 Januari tulimkabidhi eneo hili mkandarasi ambaye ni Jeshi la Kujenga Taifa, na mara moja alianza kazi eneo hili. Wakati huo huo, wataalamu wetu kutoka Wakala wa Majengo wakishirikiana na wataalamu kutoka Ofisi ya Rais Ikulu waliandaa michoro ya jengo na kuikabidhi kwa mkandarasi tayari kwa kuanza kazi mwezi Februari mwaka huu. Mheshimiwa Rais, kama ilivyo Kwa jengo kuu la Ikulu Dar es Salaam, jengo hili pia litakuwa ni la ghorofa moja likiwa limegawanyika katika sehemu kuu sita na itakuwa na ukubwa wa mita za mraba 9340. Mheshimiwa Rais, kazi za awali zimechukua muda kidogo tofauti na matarajio yetu. Kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na uwepo wa mvua nyingi kati ya mwezi Februari na mwezi Aprili pamoja na sababu za jiolojia za eneo hili. Kwa hatua inayofuata, kasi ya kazi inatarajia kuongezeka sana. Kazi hii inafanyika kwa ushirikiano mkubwa baina ya wahusika waliokabidhiwa majukumu mbalimbali katika mradi huu, kwani wote wanatambua uzito wa dhamana na heshima waliopewa ya kujenga Ikulu ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mwisho naomba kwa niaba
Mheshimiwa Rais, kwa kibali chako naomba nitoe taarifa ya ujenzi. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT lilipewa jukumu na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kujenga ofisi ya Rais na jengo la utawala. Eneo la mradi lilikabidhiwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa tarehe 21 Januari 2020 na kazi hiyo ilianza rasmi tarehe 12 Februari 2020 baada ya kukabidhiwa mchoro na mshtiri ambayo ni Ikulu. Mradi huu upo chini ya ofisi ya Katibu Mkuu Ikulu ambaye ni mshtiri, Wakala wa Majengo Tanzania TBA akiwa ni mshauri na SUMA JKT ikiwa ni mkandarasi. Washiriki wa mradi. Mradi huu una watendaji wa kutosha kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, maafisa askari na vijana ambao pia ndio walishiriki katika ujenzi wa ukuta Ikulu Chamwino. Maendeleo ya kazi. Jengo la Ikulu Chamwino lina ukubwa wa mita za miraba 9340 na ujenzi wake umegawanyika katika majengo madogo madogo sita ambayo ni idadi yake ni sita kwa maana ya block A hadi block F. Aidha, tathmini ya ujenzi hadi sasa ni kama ifuatavyo. Ujenzi wa msingi ni 43%, ujenzi wa jengo zima ni 15% na fedha iliyotolewa hadi sasa ni bilioni 1 na imefanya kazi kulingana na thamani ya fedha hiyo. Mapungufu. Mradi unaendelea vizuri mpaka sasa. Aidha, kumekuwa na mapungufu yaliyotokeza na kuchelewesha mradi huu. Kuwepo kwa miamba migumu eneo la mradi ambao ulihitajika kulipuliwa ili kuimarisha ujenzi wa msingi wa jengo. Hali ya mvua nyingi kwa mwaka huu iliyosababisha kazi kusimama, magari kushindwa kuingia saiti kuleta malighafi na mitambo kushindwa kufanya kazi kutokana na kutitia kwa ardhi. Jengo linalojengwa eneo hili lina muonekano tofauti na majengo mengine, hivyo linahitaji umakini na utulivu wa hali ya juu katika kuseti vitako vya nguzo zake. Uboreshaji wa mazingira. Sanjari na shughuli ya ujenzi wa mkandarasi ameshapanda miti 5600. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, licha ya mapungufu yaliyotajwa, ni matumaini yetu kuwa mradi huu utafanyika na kukamilisha kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa. Aidha, tunakushukuru kwa dhati kabisa kwa kuendelea kuliamini jeshi lako katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Rais, nchi yetu kama zilivyo nchi zingine duniani iko kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu. Katika kutambua hili, tahadhari zote zimechukuliwa hapa eneo la mradi na maeneo mengine yakiwemo katika makambi yetu ambapo maafisa askari, vijana na watumishi wa umma wamekuwa wakisisitizwa kufuata maelekezo yaliyotolewa na wataalamu wa afya. Vile vile Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona kama maagizo ya serikali yaliyotolewa tarehe 17 Machi 2020. Aidha, limeendelea kutengeneza barakoa na vitakasa mikono, yani sanitizers, na kusambaza katika makambi ya JKT na pia kuuza kwa wananchi kwa bei nafuu. Pia limeendelea kutengeneza PPE kwa ajili ya kuunga juhudi za serikali kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Vifaa kinga hivyo vimekidhi vigezo na kuthibitishwa na mamlaka husika kwa ajili ya matumizi husika. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Kujenga Taifa linatambua swala la uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2020. Hivyo basi, pamoja na mafunzo ya malezi ya vijana yanayoendelea, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuelimisha vijana umuhimu wa haki yao ya kimsingi ya kujiandikisha na kupiga kura ifikapo Oktoba 2020 kwa kuzingatia mafunzo yao ya uzalendo, uadilifu na utii katika serikali yao ya awamu ya 5. Hali kadhalika wameelekezwa Na kufundishwa mafunzo ya umahiri na ulinzi mahali popote wakati wa uchaguzi katika nchi yetu. Aidha, Mheshimiwa Rais, elimu hii ya haki ya kupiga kura tumeendelea kuwakumbusha maafisa askari wa Jeshi la Kujenga Taifa ifikapo Oktoba 2020 wanayo haki ya kushiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika katika nchi yetu. Pamoja na majukumu tuliyonayo, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya malezi ya vijana na uzalishaji mali. Aidha, JKT limejipanga katika kilimo mkakati kwa msimu huu wa kilimo katika mwaka 2019 na 20. Limeanza kwa kulima ekari 8,517 kwa mazao ya mahindi, mpunga, maharage na alizeti katika vikosi vya JKT. Matarajio hadi ifikapo 24-25 ni kufikia zaidi, ni kulima ekari zaidi ya 28,000 za kilimo mkakati. Sanjari na mipango ya kilimo mkakati inayoendelea, Jeshi la Kujenga Taifa limejipanga kupunguzia serikali gharama za kulisha vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Aidha, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa jitihada zako za kuliongezea uwezo Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuchukua vijana wa kujitolea na vijana wa mujibu wa sheria, kuongeza makambi mapya na kuboresha makambi ya zamani. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, napenda kukuhakikishia kwamba katika kutekeleza azma ya serikali ya kuendeleza Tanzania viwanda ifikapo 2025, Jeshi la Kujenga Taifa nalo linaendelea kujenga viwanda licha uwepo wa kiwanda cha maji, kiwanda cha ushonaji wa sare za jeshi, kiwanda cha viatu, kiwanda cha thamani, kiwanda cha kuchakata unga Songea. JKT limejipanga kuongeza viwanda vingine vipya na kwa hivi sasa kimejenga kiwanda cha kutengeneza taa zinazotumia mionzi ya jua, yani solar power, ambacho ni kiwanda pekee kwa ukanda huu. Kiwanda hiki kingekuwa tayari kuanza kazi, ila wataalamu wa kufunga mashine hizo wamezuiwa kuingia nchini kutoka China kutokana na janga hili la ugonjwa wa homa kali ya mapafu. Tunatarajia endapo homa hiyo ikithibitiwa, wataalamu hao watakuja nchini kufunga mashine hizo na kiwanda kuanza kazi za uzalishaji mara moja. Vile vile, kwa kuzingatia ukuaji wa jiji la Dodoma, Jeshi la Kujenga Taifa limetenga fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda cha bati na misumari. Hadi sasa msingi wa kiwanda hicho unaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, pia Jeshi la Kujenga Taifa lina mpango wa kuongeza viwanda vya kuchakata na kuongeza thamani ya mazao vitakavyojengwa Chita mkoani Morogoro, Mirundikwa mkoani Rukwa na Mgambo mkoani Tanga ambapo wanalima mahindi mengi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba nihitimishe kwa kushukuru kwa kutupatia miche ya michikichi idadi 100,000 yenye thamani ya shilingi 600,000, ambapo tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua upandaji wa michikichi hiyo tarehe 23 Mei 2020 kwa kuanza upandaji wa michikichi hiyo katika ekari 250, huku lengo ni kufikia ekari 2000 huko Lombora, Jeshi la Kujenga Taifa Kigoma. Mwisho, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vile vile ni kushukuru kwa kuendelea kutupatia miradi mingi ya ujenzi ambayo kupitia miradi hiyo imetuwezesha kununua magari, mitambo na zana za kilimo. Awamu ya kwanza yamenunuliwa magari matatu, pikipiki 5, matrekta idadi 5 na mitambo ya kuvunia mpunga huko Chita mkoani Morogoro. Awamu ya pili tumeshalipia magari 7 ambayo tunategemea kuyapokea mwezi Juni 2020. Pia Jeshi la Kujenga Taifa limeweza kutoa gawio katika mwaka 2018 2019 shilingi milioni 700, na katika mwaka 2019-20 lilitoa shilingi bilioni 1 na milioni 12 laki 5, na katika mwaka wa 2020-21 natarajia kutoa gawio kubwa sana. Hizo zote ni juhudi zako Mheshimiwa Rais za kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kujiimarisha na kupunguzia gharama serikali yetu ya awamu ya 5. Asanteni kwa kunisikiliza Mheshimiwa Rais.
Asante Brigedia Jenerali Charles Mbuge kwa taarifa hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.